Najua, lakini ba mdogo, mi kwa sasa ni mtu mzima. Ninapopatwa na jambo, lazima kwanza nitafakari kabla sijafanya maamuzi yangu.
Sawa, fikiria juu ya swala hilo kwa makini. Lakini nikuongezee neno kidogo. Mama yako sio kiwete wa maisha. Ni mtu ambaye mwenye kauwezo kake fulani. Kwa hiyo hawezi kuwa mzigo kwako.
Basi ba mdogo, naomba unipe muda nitafakari, nitakwambia kama niko tayari kuonana na mama au la.
Sawa. Lakini mimi nakutegemea sana wewe. Niambie nije lini.
Hapana ba mdogo, mimi sina namba yako wewe. Nitakupigia, nitakujuza.
Ah, namba sio sababu. Kikubwa ni uniambie nije lini.
Siwezi kukuangusha ba mdogo.
Basi mimi nikushukuru na niweze kuondoka sasa.
Ba mdogo, huwezi kuondoka. Nikupikie ugali kidogo ule afu ndo uende.
Soda inatosha. Haya. Asante.
Haya ba mdogo. Soda yenyewe hujamaliza.
Nakuja kunywa siku nyingine.
Baba yangu na wewe. Karibu.
Asante. Mambo vipi?
Ah, safi. Karibu ndani.
Asante sana.
Unataka kuishia nje.
Ya, unajua nilikuja mara moja ili ni kujulishe kwamba umeme unakaribia kuisha.
Ina maana leo hatutolala nao.
Ya, maana imebaki kama unit moja na point.
Basi sawa, mimi baadaye nitatoka. Naweza nikaenda nikanunua.
Sawa.
Ningeomba namba yako ili nikinunua nikutumie. Ngoja nilete simu.
Sawa. Sawa.
Asante.
Asante.
Nikinunua tu nakutumia.
Okay, hamna shaka.
Haya, poa.
Okay, baadaye.
Mungu wangu, nakushukuru kwa wema ulionitendea. Umenifanyia wepesi, nimeipata namba ya Mr. Duncan, mwanaume ninayempenda. Na kuomba naye ukamfanyia wepesi, apate uelewa wa kuwa mimi nampenda. Mungu umenitendea miujiza, mwanaume wa maisha yangu. Nakuomba Mungu akawe mume wangu kwa sababu nampenda. Nakushukuru.
E Mungu, niondoe kwenye hili balaa na shetani ashindwe kabisa. Mambo gani ya kutiana hamasa haya? Yeye na mdogo wake wote wazuri, yaani mpaka nachanganyikiwa, hata sijui nani wa kuwa naye. Mimi namwachia Mungu.
Aibu. Nishikie kwanza. Naomba pochi yangu.
Karibu. Karibu sana.
Asante. Samani, dadangu atakuwa amekuachia ufunguo.
Bila samahani. Hapana. Hajaniachia funguo. Lakini muda sio mrefu nilimwona alikuwepo hapa. Ametoka.
Hatujamkuta na tunampigia simu hapatikani.
Lakini nadhani atakuwa yupo around, atakuwa hayuko mbali sana na hapa.
Okay, sawa, kama utojali lakini.
Yeah.
Tunaomba utuhifadhi mpaka atakapofika.
Hamna shaka.
Haya.
Karibuni sana.
Haya, asante. Cindy.
Yeah, karibuni sana. Sijui mngependa kutumia kinywaji gani? Kama ni vinywaji vingine naweza kwenda kuwatafutia nikawaletea, lakini hapa kwangu kinywaji kilichopo sasa hivi ni wine. Sijui kama mtapenda kutumia basi niwaletee.
Sawa, tatumia.
Sawa, hamna shida.
Asante.
Sawa, karibuni sana.
Inaonekana unapenda sana kutumia kinywaji hichi.
Ya, mimi napenda sana wine kwa sababu ni kinywaji kizuri, lakini pia nzuri hata kwa afya.
Basi wewe una tofauti sana na dadangu. Maana dadangu naye anapenda.
Kweli?
Kweli.
Okay. Basi vizuri sana, nafurahi kusikia hivyo. Sasa ngoja. Nimewaletea kinywaji hiki ili muendelee nacho, kwa sababu nilikuwa nataka kutoka, lakini mmekuja wageni, sasa inabidi mimi niendelee na shughuli nyingine huko ndani. Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Karibuni sana.
Rita, kwani yule ndugu yako?
Hapana, ni mpangaji mwenzetu tu, si tumehamia tumemkuta.
Anaishi na nani hapa?
Kwani vipi? Umeelewa mzigo nini? Maana sio kwa maswali hayo.
Hapana. Unajua yule kaka anaonekana mkarimu sana. Na mke wake anaonekana kidogo babe. Hapa nanusa harufu ya ugomvi tu hapa.
Amna bwana. Kwa mimi tangu nimeanza kumfahamu hatuna muda mrefu sana, sema tumehamia ndo kama tuna mwezi. Kwa tangu nimehamia hapa sijawahi kumuona mwanamke anaingia kabisa hapa. Hebu niambie, una jambo gani? Au umempenda wewe tena?
Amna.
Wewe tena.
Amna.
Haya, mimi niko hapa.
Sawa, hamna shida. Tuendelee kunywa.
Dakika moja. Ndiyo, nilikuwa naulizia funguo maana nimerudi nyumbani, sina hata pa kukaa, nimedandia tu kwa watu. Sawa. Utarudi saa ngapi? Sawa. Nimeshaongea na dada, kanielekeza ufunguo ulipo, hivyo tunaweza kwenda kwetu.
Ah, sawa.
Mr. Duncan. Mr. Duncan.
Ndio.
Tunaomba si tukukimbie.
Aha.
Maana dada ameshanielekeza ufunguo ulipo.
Sawa sawa. Basi vizuri sana, mimi nafurahi sana kwa uwepo wenu na karibuni tena.
Asante, sisi pia tunashukuru sana kwa ukarimu wako.
Asante.
Maana umetukarimu vizuri kweli.
Asante sana, karibuni sana.
Haya, sisi tukuache.
Haya.